Kuna usemi usemao "sea never dry", yaani bahari haikauki, kwa tafsiri isiyo rasmi ya Kiswahili. Lakini usemi huu haumaanishi kwamba maji yanayotiririka kutoka kwenye mito kwenda baharini hayana faida wala mchango kwenye ikolojia ya bahari na ustawi wake. Wataalamu wa masuala ya ikolojia wanasema maji yanayotoka kwenye mito kuingia baharini yana mchango mkubwa katika maisha na ustawi wa viumbe na mimea mbalimbali baharini. Ndio maana kumekuwa na jitihada kubwa zinazofanywa na mashirika, taasisi na watafiti katika kuhakikisha kuna kuwepo na mtiririko salama wa maji kutoka kwenye mito kwenda baharini. Kutokana na umuhimu huo, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kupitia ufadhili wa taasisi inayojishughulisha na tafiti za utunzaji wa bahari WIOMSA wameendesha mafunzo ya kimataifa ya kuwajengea uwezo wanasayansi, mameneja na wadau wengine namna ya kuendesha na kufanya tathmini ya maji kwa mazingira katika ukanda wa magharibi mwa bahari ya Hindi. Akifungua mafunzo hayo wilayani Mbarali mkoani Mbeya, mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Ruben Mfune amewataka wadau waliopata mafunzo hayo kuhakikisha wanakwenda kuyafanyia kazi na kuwafundisha wengine kwenye ofisi wanazotoka ili kutimiza malengo ya mafunzo hayo ambayo yanataka kuwepo na utiririkaji wa maji safi na salama kwenye mito kuelekea baharini kwa mwaka mzima.
Ni lazima ile azma ya kwamba maji yatembee na mkondo kama inavyotakiwa iweze kuwa hivyo. Na wengi tumekuwa tukiona kwamba wale ambao wako juu mto unakotokea wanaojiona kwamba wao wana haki zaidi kuliko wale walioko chini, lakini shughuli za uharibifu wanazozifanya kule wajue kabisa kwamba ndio zinaleta athari kwenye mabwawa yetu, yanajaa tope, lakini tope hili inakwenda mpaka baharini. Kwa hiyo lina affect viumbe vilivyoko katika mito, katika bahari na kadhalika. Kwa hiyo naamini mafunzo haya, lakini pamoja na kazi inayoendelea ya urejeshaji wa mto na kupunguza madhara ya uchafuzi wa mazingira katika mito yetu, ni jambo jema sana kufanyika. Na nafikiri imechaguliwa hapa Rujewa kama sisi kama host wa training hii, kwa sababu haya matatizo kwa kiasi kikubwa yapo. Maji yanatoka milima ya Mbeya, milima ya Makete ambayo iko Njombe, pamoja na Wanging'ombe ambayo iko Njombe, lakini pamoja na Iringa. Lakini maji kwa kiasi kikubwa yanapita hapa ambapo ndio kuna matumizi mengi sana ya kibinadamu. Kwa hiyo athari ni kubwa na tunaendelea kuzipunguza siku hadi siku. Kwa hiyo tuamini kwamba tupo bado kwenye mwendelezo salama wa kuhakikisha maji yanatembea na tunapunguza madhara ya uharibifu wa mazingira. Maji haya yana umuhimu kwa taifa zima. Kama bwawa la Nyerere ambalo linajengwa kwa trilioni zaidi ya 6 sasa halitaweza kufanya kazi, maana yake tutakuwa tumepoteza fedha hizi bure. Lakini tuna mabwawa kama ya Mtera inazalisha umeme, Kidatu inazalisha umeme. Sasa athari zikiongezeka, maana yake tunakuwa tunapunguza uwezo wa Tanzania kuwa ya viwanda na vitu vingine vingi.
Wakizungumzia umuhimu wa faida za mafunzo hayo, mtafiti mkuu wa mradi kutoka SUA Profesa Japhet Kashaigili na meneja wa programu ya mazingira ya bahari WIOMSA wamesema yanajenga uwezo wa ndani wa nchi wa shirika kuweza kufanya tathmini ya maji kwa mazingira ili kusaidia nchi kufanya maamuzi sahihi katika kugawana maji kwa matumizi mbalimbali kwa uendelevu.
Mafunzo haya lengo kubwa ni kujenga wataalamu na kujenga utaalamu wa kuweza kufanya tathmini ya maji kwa ajili ya mazingira. Na umuhimu wa kufanya utafiti huu au tuseme mafunzo haya ambayo yametokana na utafiti unaoendelea wa maji, tathmini ya maji ya mazingira kwenye bonde la mto wa Rufiji, hasa kwenye dakio la mto Mbarali, ni kuweza kuhusanisha tathmini ambayo tunaifanya pamoja kama kioo au kama njia ya kuwawezesha watu sasa kuweza kujua tathmini ya maji kwa ajili ya mazingira inafanyikaje. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa Mbarali kwa makusudi kabisa ili wale ambao tunawajengea uwezo wapate nafasi ya pia kuweza kwenda kwenye maeneo kujionea shughuli zinazofanyika. Wanaofundisha au tuseme wataalamu ambao wanawezesha hii training au niseme mafunzo haya ni sisi wa Tanzania, lakini pia tuna wenzetu tunaoshirikiana nao kutoka South Africa, Afrika Kusini, Msumbiji, ambao wote tunashirikiana kwa pamoja kwa sababu tunazungumzia ukanda wa magharibi wa bahari ya Hindi. Kwa hiyo ni nchi zote kwa ujumla wake, na tuna utaalamu mbalimbali kwenye maeneo haya. Na kimsingi niseme kwamba tathmini ya maji kwa ajili ya mazingira, tuseme ukiangalia tathmini na utekelezaji, nchi ya Afrika Kusini imekuwa ni ya kwanza kwenye maeneo hayo. Sisi Tanzania tumefuatia na wengine wanaendelea kujifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo tunao utaalamu kwa hivi sasa wa kuwawezesha watu kuweza kujifunza kutokana na dhana nzima ya maji, tathmini ya maji kwa ajili ya mazingira. Na umuhimu wa kufanya hii tathmini kwa ajili ya mazingira ni nini? Umuhimu wa hii tathmini ni kuweza kuhusanisha yale madhara tunayoyaona kwenye maeneo yetu, na ili tuweze kujua chanzo ni nini. Maana ukijua chanzo utapata dawa yake. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia chanzo, tunaangalia kiko kwenye hali gani hicho chanzo, na kisahau kisababishi ni nini hasa, na kimepelekea kutokea nini, madhara yake ni nini, na kipi kifanyike. Kwa hiyo ni utaalamu ambao unahusisha taaluma mbalimbali, maana kuna watu wa mifumo ekolojia, watu wa wachumi, wataalamu wa maji hydrologist, kuna wa mifumo ya jiomorfolojia wa mto, na pia kuna utaalamu wa utambuzi wa mimea. Kwa hiyo unaweza ukaona ni utaalamu ambao unahusisha taaluma mbalimbali ili kuweza kufanya tathmini ya maji kwa ajili ya mazingira. Lakini hii inasaidia sasa kama nchi kuweza kuitekeleza ile sera ya maji pamoja na sheria ya maji ya mwaka 2009 ambayo imeainisha katika kugawana maji vipaumbele kwa ajili ya matumizi ya binadamu, mazingira na kwa shughuli nyingine katika mfuatano huo. Kwa hiyo maji kwa ajili ya mazingira ilikuwa ni sehemu ambayo kwa kweli haina utaalamu wa ukwepo, na kulikuwa hakuna jinsi ya kuweza kufanya hivyo bila kujenga utaalamu. Sasa utaalamu upo, kwa hiyo lazima tujenge sasa wataalamu wengi ili sasa isaidie katika wanapokuwa wanafanya maamuzi sasa katika kugawana maji, tuseme kwa maana ya bonde, ni kwamba maji kwa ajili ya mazingira ni sehemu ya hiyo. Lakini ile dhana nzima ya maji kwa ajili ya mazingira isionekane kama ni kugawana maji, bali lengo lake ni kubwa, ni kwa ajili ya uendelevu wa mazingira, lakini na maendeleo endelevu. Kwa hiyo ni vitu vya msingi. Tukitambua mifumo yetu, tukajua iko kwenye hali gani, tukaangalia sayansi yake vizuri sana, tukawa na wataalamu wa kutuwezesha, tutaweza kufanya vizuri sana kwenye maeneo katika uhifadhi, lakini katika kuchangia uhifadhi wa mazingira na pia kuwa na uzalishaji ambao hauathiri mazingira kwa ujumla, kwa sababu kimsingi tunasema yatunze mazingira ya kutunze. Na sasa hivi dhana nyingine ambayo tunazungumzia ambayo sasa imekuja ni kuhusanisha tule tunachoangalia chanzo mpaka kwenye bahari, source to sea, kuweza kuangalia madhara yanayotokana kwenye shughuli mbalimbali tunazozifanya labda za asili au za kibinadamu, ni kwa kiasi gani sasa zinapelekea kuathiri ukanda wote wa bahari. Kwa hiyo hayo mahusiano ni ya msingi sana, kwa sababu kisera na kiutaratibu mara nyingi hizi sehemu zimekuwa zikiangaliwa kwa utaratibu tofauti. Au unakuta mtu wa bahari anasema mimi ni mtaalamu baharini, naishia baharini, na huyu ambaye yuko kwenye tunaita terrestrial, maeneo ya juu ya ukanda wa juu wa ardhi, na yeye anajiona yuko kivyake. Lakini hii source to sea concept kwenye chanzo kuelekea baharini inatuwezesha kufikiria kwa pamoja katika kutatua changamoto ambazo tunaziona zinazotokana na shughuli za kibinadamu au zile ambazo zinatokana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, katika kujenga uelewa mkubwa Na kuweza kupanga kwa pamoja ni namna gani tunaweza kutatua hali ambayo tunaiona inatokea kwenye maeneo yetu yanayotuzunguka.
Tumekuwa mara nyingi tuko baharini kule tunaona kama swala la mito halituhusu. Sio kweli. Kinachotokea kwenye uchafuzi wowote ule au uharibifu wowote ule unaotokea kwenye mto au na mito ina athari kubwa kwenye masuala mazima ya bahari. Toe tu mfano leo hii tukisema tunazuia mto, kwa mfano mto Rufiji usitiririke kwenye bahari ya Hindi. Madhara yake ni makubwa kwa viumbe ambao wanategemea mchanganyiko wa maji ya bahari na maji baridi ili waweze kuishi. Tunaelewa kuna samaki ambao hawawezi kuzaa pale ambako hakuna mchanganyiko wa maji bahari na maji chumvi. Vile vile uchafuzi na mambo yote ambayo yanahusu. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ni kwamba bahari na mito vinaungana, na panapokuwapo na muunganiko basi kunaleta maslahi ya wadau wote kuja pamoja. Kwa hiyo sisi kama WIOMSA tumeonelea ili swala la mito katika ukanda wa bahari ya pwani ya Hindi halijaongelewa sana, basi tuanzishe mjadala kuona kwamba wanasayansi wetu na wadau wengine wote wanauelewa mpana, wanazo zana na uwezo wa kunyambua nyambua mambo haya ambayo yako katika bahari, kuona kwamba wanashauri vizuri. Hilo ndio lengo kubwa ambalo tumelifanya hapa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na chuo chetu cha Sokoine ambacho tunajua ndio chuo kikubwa kabisa kwa cha kilimo hapa Tanzania, lakini kinafanya kazi nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tumeona ni mdau mzuri kuhakikisha kwamba wao sasa wanasimamia haya masuala, kwa sababu wao wako pia upande wa kilimo, kilimo cha kwenye mito na vile vile baharini, ufugaji wa samaki na usimamizi mzima wa masuala ya bahari. Kwa hiyo ni wadau ambao wako katikati kabisa wa haya masuala. Kwa basi tumeona tushirikiane nao kuhakikisha kwamba tunawaleta wadau kutoka hapa nchini na vile vile nje ya Tanzania. Tunao wadau kutoka Madagascar, kutoka Kenya, Msumbiji, South Africa na visiwa vya Ushelisheli, wote wanafuatilia haya masuala. Kwa hilo ndio lengo kubwa, kuona kwamba tunasogea mbele siku zijazo kuunganisha masuala mazima ya mito na maslahi mapana ya bahari.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo kutoka taasisi mbalimbali za utafiti na katika sekta zinazosimamia masuala ya maji, mazingira, misitu, kilimo na utafiti wamesema mafunzo yatasaidia kupata mbinu na uwezo wa kusaidia taasisi zao na nchi katika kutoa ushauri ili kufanya maamuzi sahihi katika masuala ya maji kwa mazingira na kupunguzia nchi migogoro isiyokuwa ya lazima katika kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa.
Mafunzo haya ya environmental flow yana umuhimu mkubwa sana katika hasa sisi tulioko kwenye industry ya fisheries na aquaculture, kwa sababu tunapokuwa tunajifunza mambo ya environmental flow inakuwa inatusaidia hata kujua ni jinsi gani mtiririko wa maji unavyoenda na jinsi gani ya kutunza yale mazingira ya kwenye maji ambayo moja kwa moja ndio sisi ambao huwa tunadili nayo, kwa sababu kama tusipotunza mazingira kwenye maji haya, mito na lakes na kama rivers, tusipotunza vizuri, basi moja kwa moja hata katika bahari yetu yale maji yatakuwa tayari yameshakuwa affected. Ina maana tunajitahidi sana tujue idea na hizi technology za environmental flow, kwa sababu zitatusaidia hata katika mambo ya samaki kwenye uvuvi. Kuna baadhi ya samaki huwa wanapotea kutokana na mazingira jinsi yalivyobadilika, lakini tukija kuangalia chanzo ni kinakuwa kinatoka huku kwenye environmental flow. Lakini kama tukizuia na tukijifunza vizuri kutokana na environmental flow huku katika milima, chanzo cha maji inapokuwa kinatokea kabisa, tukajua katika vile vyanzo na tukavitunza vizuri, basi kitaweza kutusaidia hata sisi kule katika bahari mazingira yetu tukayatunza vizuri na samaki wetu akatunza vizuri.
Mafunzo haya ya environmental flow, mtiririko wa maji katika mito, kwa kweli ni muhimu na kwangu mimi binafsi na kwa mwananchi mwingine wa kawaida, yanatusaidia kuweza kujua umuhimu wa kuwa na hali ya mito inayotiririsha maji ambayo inatokana na vyanzo muhimu vinavyotiririsha maji.
Hii ni kwa sababu hii inachagiza kwenda kutunza vyanzo vya maji kwa ajili ya kuweza kuboresha mtiririko, lakini pia inasaidia kuwa na mgawanyo sahihi wa matumizi ya maji katika nyanja tofauti, kwa maana kwamba kilimo, mfano, mifugo, uhifadhi na kadhalika. Kwa sisi kama baraza yana faida kubwa sana, kwa sababu uelewa ambao tumeupata hapa utatusaidia pia kutoa uelewa wa masuala ya mito kutiririsha maji katika semina mbalimbali za kuelimisha wananchi juu ya utunzaji wa mazingira ya mito.
Kiukweli mafunzo haya yamenisaidia kwanza kuweza kujua maana halisi ya environmental flows and environmental flow assessment kwa upana zaidi, kitu ambacho ni mara ya kwanza kuweza kukisikia. Yana manufaa makubwa, yana matumizi makubwa. Kwanza yatanisaidia mimi kuweza kukuza uelewa wangu juu ya environmental flows, jinsi gani nafanya kazi katika mazingira, katika viumbe mbalimbali wa baharini na kwenye mito pamoja na vile viumbe ambao wanapatikana katika nchi kavu. Lakini pia mimi ni mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya yatanisaidia mimi kuweza kuyapeleka kwa wanafunzi ili na wao waweze kufahamu kwa undani zaidi ni nini hasa environmental flows na matumizi yake kwa ajili ya kutunza mazingira yetu na viumbe kwa ujumla, pia kwa ajili ya kunufaisha maisha ya binadamu.
Dr. Winfred Mbungu ni mratibu wa mradi wa eFlows kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, ambaye ameratibu mafunzo hayo na anaeleza umuhimu wa mada ambazo zimewasilishwa kwenye mafunzo hayo na matarajio ya mradi kwa washiriki.
Imekuwa ni regional training, kwa hiyo ilikuwa na washiriki kutoka hizo nchi za ukanda wa ziwa wa bahari ya Hindi, sio ziwa. Wezesha haya mafunzo kwa siku 5, kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 23. Na mafunzo hayo yaligawanyika katika sehemu mbalimbali, na moja ni mawasilisho, na mawasilisho yalikuwa ni kwanza watu kuweza kupata uelewa wa msingi tunapo sema tathmini ya mtiririko wa maji kwa ajili ya mazingira tunamaanisha nini, lakini vile vile kujua maji kwa ajili ya mazingira maana yake nini, na hayo tunaweza tukagawanya katika makundi mangapi, kwa sababu kuna maji yakiwa chini, maji yakiwa mengi wakati wa kiangazi, wakati wa masika yanapoongezeka yanakuwa na matokeo gani hasa kwa viumbe na mimea na uoto wa kawaida pamoja na sisi binadamu na watu ambao tunatumia maji. Kwa hiyo siku ya kwanza tulijikita kwenye kuweka uelewa, na siku ya pili iliingia zaidi kwenye kuona mbinu mbalimbali. Kwanza kuangalia hali halisi na kuangalia mbinu mbalimbali tunazotumia kufanya tathmini hiyo. Na siku ya tatu hii ni tulioendesha sisi kutoka hapa Mbarali, lakini siku ya tatu wenzetu kutoka Afrika Kusini walitoa mafunzo namna ya kufanya tathmini kwenye mito na vile vile kwenye estuary, lakini vile vile waliweza kutoa uzoefu namna unavyoshirikiana na jamii, uweza kufanya scenarios, lakini scenarios tunazofanya kwenye tathmini hii haihusishi tu wataalamu, inahusisha pia jamii ambayo inajaribu kuangalia wafanyeje wanapoenda mbele. Kwa hiyo future scenarios na kuweza kutathmini namna gani ufanye implementation, na nayo pia ilikuwa imesaidia kuleta uelewa wa pamoja. Na siku ya nne, licha ya kuanza na mawasilisho, lakini kwa kiasi kikubwa tulitumia Kwenda kwenye kutembelea sehemu mbalimbali, sehemu ambazo tuweza kupima maji, kuweza kuangalia namna kupata samples mbalimbali, kuangalia sehemu ambazo zimeathirika na namna gani ya kutatua changamoto hizo, jitihada zinazofanyika, kwa mfano kuwekeza katika vitalu, ambapo tuna mradi mwingine ambao umefadhiliwa na WIOSAP wa miaka 2 ambapo tumeweza kuanzisha vitalu vya miti ambayo ni rafiki na maji na ni miti ambayo ilichaguliwa na wananchi wa maeneo haya. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kuweza kuwezesha utunzaji wa hivyo vitalu ili baadaye hiyo miti iweze ikapandwe sehemu mbalimbali, hasa katika zile kingo za mita 60 ya mto. Kwa hiyo na vitalu vimeanzishwa hapa upande ukanda wa chini na ukanda wa juu ambao tuliweza kutembelea. Tuliweza kutembelea vyanzo vya maji vya kule Wanging'ombe na washiriki waliweza kujifunza mambo mbalimbali. Na namna nyingine pia tulijaribu kuwashirikisha case study moja wapo ya Zigi hapa Tanzania, na leo walipata pia ufahamu kuhusu case study ya Msumbiji na ambao wanadili zaidi kwenye ukanda wa bahari, kuweza kufanya tathmini ya mazingira kwenye ukanda wa bahari. Lakini mawasilisho yetu yalikuwa pia yamechanganyika na kuelekeza mbinu mbalimbali ambazo washiriki wenyewe waliweza kushiriki kufanya kwa kutumia makompyuta zao na kuweza kuuliza maswali, na pale ambapo kulihitaji maelekezo zaidi tuliweza kuwasiliana nao. Tunaamini kwamba kama tuliofundisha hapa watayazingatia, kwanza yataenda kuongeza ujuzi kwao binafsi na wanaweza kwenda kuwaelimisha wengine. Lakini vile vile ukiangalia washiriki wetu wengi, licha ya wengine kwamba ni watafiti, wengine ni watendaji. Ni watendaji, kwa mfano wanatoka kwenye hizi mabonde ambapo kila siku shughuli zao za kawaida ni kutunza vyanzo vya maji, kutunza mali asili, rasilimali maji, lakini vile vile wanahusika katika kusimamia sheria. Kwa hiyo sasa na kuelimisha wananchi, na tumewajaribu kuwaelimisha kuweza waweze kujitambua, kuweza kuona kwamba namna gani wanaweza wakatathmini na wakashirikiana na wananchi kuweza kuboresha. Na wengine wanatoka kwenye sehemu kama hizo marine parks, ambako nao wanahitaji kuangalia, kwa sababu tunazungumzia kwa mfano bahari ya Hindi, maji au viumbe vinavyoishi bahari ya Hindi vinawezekana vikawa vinaathiriwa na matendo ya binadamu ambao tunaishi nje ya bahari ya Hindi. Kwa hiyo sasa namna gani hizo jamii ziweze kushirikiana na namna gani waweze kutunza hivyo viumbe na namna gani waweze kufanya tathmini kuona kama kuna athari imetokea. Kwa hiyo vitu vyote tunaamini kwamba vitaenda kuongeza ujuzi na kubadilisha utendaji wao wa kazi, lakini kwa namna ya pekee tunadhani wataweza pia kuwaelimisha wengine kwenye sehemu zao za kazi, kwa sababu sio sisi tulikuwa tuna nafasi chache tu za watu kuhudhuria hapa. Kwa hiyo tunaamini wao watakuwa mabalozi pia, wataenda kuelimisha wengine huko wanakoenda.
Pamoja na kupata mafunzo darasani, lakini ikafika wakati washiriki wote wakapata nafasi ya kwenda kufanya mafunzo kwa vitendo kwenye maeneo mbalimbali na kupata maelezo kutoka kwa wataalamu, ikiwemo kwenye maeneo yanayofanyiwa tathmini ya maji kwa mazingira kwenye mto Mbarali, vitalu vya miti rafiki kwa maji kwa ajili ya kupanda kwenye kando ya mito na vyanzo vya maji pamoja na maeneo mengine.
I'm Sherald Mkama, expert in ecology and limnology. Limnology actually is just a very specific in freshwaters. But ecology, it just cut across the freshwaters and the marine or whatever aqua is, the ecology. Explained by doctor that all that measurements Hydraulics or whatever, whatever. The end of that is the life in the water. So in the ecological point of view, fish and the macro benthos or macro zoobenthos or macrofauna, those actually we use to check the water quality actually, but the health of the river. Vipimo vyote eventually is the health of the river. Samak fish and the macrozoobenthos are sensitive. Some, actually, they have different requirements. That's why you come to water requirements. Flow, but water requirement for what? For life in the aqua, but some waters be used. Doctor explained some fish actually. They are indicator fishes. Indicator fishes. In rivers like this, we do expect fish in the family Cyprinidae. Cyprinid in a different genus or species. We expect the barbus fish and the labeo. Labeo are all Cyprinidae. Barbus, they are barbus actually now, actually they've been threatened. And IUCN status, they are near threatened. The Barbus macrolepis. Hapa tulifanya tuliwapata lot of Barbus macrolepis and labeo of different species, Victorianus, Cylindricus, and na wengine. But also we got the catfishes, Clarias gariepinus, very common. Where actually if you get a lot of Clarias gariepinus, is an indicative that there is low concentration of oxygen there. Barbus, they move upstream for their life. Something like that, obstruction. But this is very natural. Kule juu kuna dam. Ukishaweka dam, tayari umeshaweka ile obstruction ya ukweli, kwa sababu uko intake kule. Sasa hivyo ni vitu tunavyoviangalia kwenye mto. We have 10 different species down there, total of different species, but what are their sensitivity score? Unawapa sensitivity score ile. Baadaye unachukua the total sensitivity score divide by the taxa, you get the average. That average will give you actually, tunaenda kwenye interpretation, kwenye class. Is it R testing? That number imekuwa in professor alijaribu kuonyesha kidogo pale, lakini ile itakuwa muone kwamba zile namba zile A, B, C, D inamaanisha nini katika ku categorize afya ya mto. A, pristine; B, largely natural; C, moderate, equal moderate modified, maybe D, whatever, mpaka kwenye critical modified. Sasa ile namba utakayopata utasoma pale. Sasa hiyo ni ya one site, una site kama nne. So this is one site inakusomea is 5, site nyingine maybe 6, is 10, whatever. Hizi namba zinamaanisha nini kwenye interpretation that you give them category. Sasa hiyo unaongelea samaki peke, yani wadudu peke yake. Lakini mtu wa samaki vile vile na wadudu, ukifika hapa ni lazima uangalie characterization. Is that river bank intact? No. To what extent? Ina patches. Na kwa sababu mara nyingi watu wanafanya ndani ya 100 meter stretch ambako watu wao wanapima hydraulics na kila kitu. Kwa hiyo tuna operate ndani ya zile zile.
Na anayesoma kituo hiki ni yule mzee pale amekaa pale. Na amekaa kule kwa ajili tu tutakapofanya measurement hapa, yeye atatusaidia kwa kuvuta ili tupate data yetu kwa kutumia hiki kifaa ambacho kinafungwa hapa na Kalista na Nyemo na pamoja na Abisai.
Kwa hiyo utaona system ya kwanza ni manual gauging station, ya pili ni auto system. Hii auto system tulizonazo hapa tunazo aina mbili. Mwanzo tulikuwa tuna auto system ya pressure type ambayo mnaona ile chuma pale ni data logger yenyewe inasoma, ina record water level, lakini inatumia pressure type. Kuna bomba imepita hapo chini imeingia hapo kwenye maji kule. Sawa. Yenyewe inavyo record data inatumia pressure type. Kwa hiyo inasoma kwa namna hiyo, lakini tuna hii ambayo amekaa karibu na dokta hapa. Hii ni radar sensor. Inaitwa radar sensor. Kama unavyoona kile kifaa pale juu chenyewe kinatuma miale hivi, kinasoma water level. Kina rekodi kwenye hili box hapa nilofungua. Na mtaweza kuona data hapa. Hata sasa hivi tu nikienda pale kubonyeza mtaona data au maji kiasi gani inasoma sasa hivi kupitia pale. Na kwenye hii system ya pale mnavyoiona ni kwamba yenyewe ina rekodi na hifadhi pale, lakini pia inatuma kwa kutumia ile antena ile. Inatuma moja kwa moja ofisini kule. Kwa hiyo mtu aliyepo ofisini anaweza akaona maji ni kiasi gani. Tuna system mbili hizi kwa sababu kama backup. Kuna wakati anaweza yule msomaji kipimo gauge reader akawa labda anaumwa tukakosa taarifa. Kwa hiyo tutatumia hii system. Lakini pia kumcross check yeye anayesoma pia tutatumia system hii. Kama alikwenda kweli au alikaa nyumbani akaandika tatu tu. Si unajua eh? Kwa hiyo kwenye data namna ya kufanya control and checking pia hii ni mojawapo pia ya kutusaidia kwenye kufanya checking na control ya data zetu.
Hichi kitalu kinahudumiwa na jumuiya ya watumia maji ya Mbarali Juwamba. Na hii miti unayoiona ni aina mbili, kuna mizambarau na pia hii nyingine inaitwa ni mizambarau pori, Syzygium. Utayarishaji wa kitalu ulianza mwezi wa 4 na tulitafuta mbegu tulizipata huku huku katika, kama mlikuwa mnaona kuna ile miti ambayo iko pembezoni mwa maji, ndio hii hapa mizambarau pori. Kwa hiyo tulikusanya mbegu tukaja tukatengeneza kitalu kidogo kwa ajili ya kuziotesha. Kama mnavyoona germination haikuwa nzuri sana, kuna nyingine nyingi zilikufa kama mnavyoziona hapo, zimebaki masalia hayo hapo. Kwa hiyo miche ilivyotoka hapo ndio tukaihamishia kwenye viriba.
Kwa hiyo sisi tuna EFA site ambazo tunafanya environmental flow assessment ili kusupport ile recommendation ambayo tunazifanya with interventions. Kwa hiyo kwa kuwa tuna site maeneo haya na mara kwa mara tunakuwa tunakuja maeneo haya, ni bora tukaanzia hapa kabla hatujaenda kwingine. Lakini kitu kingine cha msingi cha kukumbuka ni kwamba mradi una limited fund. Fund zake ni kidogo sana. Lakini tunategemea critical mass ambayo iko associated in terms of knowledge transfer, ile kumpatia maarifa mtu mwingine anaweza akaitumia kwenye maeneo mengine. Kama nyinyi ambavyo mmekuja hapa mmeattend training na nini, mmeona, tunategemea unaweza kawa na ile cascading effect kwamba ulichokiona hapa unaweza ukakipeleka kwingine kwenye maeneo yale. Lakini niseme uamuzi wa mti gani tuupande maeneo haya unafaa ni upi, ni umefanywa na wananchi wenyewe wao wenyewe kutokana na mazingira yao. Na kama ambavyo tumezunguka kule mtoni, tumeona miti ambayo imetengeneza kitalu hiki iko mtoni kule, na ni miti rafiki na maji. Kwa hiyo hiyo aspect ndio imepelekea kuanzisha kitalu kama hiki ili kupanua uwigo wa hiyo miti katika kufunika mto.
Hapa mahali kilikuwa ni kisima cha kuchota maji kitongoji cha Mayavili. Na hapa hizi ndizi mnazoziona kuna kilomita fulani zilikuwa hazifanyiwi kazi yote. Hii migomba mliona imepandwa, ilikuwa imepandwa kwa maana ya kuboresha mazingira ya kisima cha asili kabla ya mto, kabla ya maji bomba. Baada ya hapo ndio hawa watu wa maji hawa ndio wakaja kutoa elimu ili kuboresha hapa mahali, wakazuia, pakaendelea kuboreshwa zaidi. Lakini kitongoji chote kilikuwa kinatumia kisima cha maji ya asili, kisima cha asili kabla ya maji bomba. Hivi wameacha kutumia baada ya kupata maji bomba. Ndivyo historia fupi ambayo nayoelewa mimi.
Hicho kisima mlichimba?
Hiki kisima kilikuwa cha asili, ila kiliboreshwa ili kusudi kuwezesha mtu anayechota maji yawe yanajaa kwenye plastiki.
Na hapo juu kilikuwa kidogo kama kilifunikwa na njia zilikuwepo wakati wanapita kwa ajili ya kuja kuchota maji. Kuna story ambayo ilikuwa imezungumzwa hapa kwamba kilikuwa panalimwa. Palikuwa hapalimwi, ila palikuwa panalimwa kukata eneo fulani hivi kushuka huko chini. Hapa walijiwekea sheria zao za asili kwa ajili ya kutunza kwa ajili ya maji, maana wote majengo yote mnayoyaona huko yalikuwa yanachotwa maji mahali hapa. Ila baada ya kupata maji bomba, basi wakaacha, wakawa wanatunza hapa mahali chini ya uongozi huu tunaoona. Historia kwa ufupi ninayoielewa mimi.
Kama watu hawana resource, they are likely to degrade this, kwamba kila siku watapita hapa, watafanya activities zote hapa. Lakini sasa kama wamepewa supply ya maji kijijini, kwa hiyo huku tunafanya na upande mwingine pia lazima zile kodi zetu zifanye kazi nyingine ya kurahisisha services. Services kama upatikanaji wa maji, upatikanaji wa nishati. Kwa mfano, kama watu nishati yao ni direct ni kuni, na lakini kuna urahisi kwamba kuna nishati inapatikana nyingine ambayo sio kuni, kuna conservation benefit inaweza kuwa inapatikana.
Baada ya mafunzo hayo ya siku 5 kukamilika, yakafungwa na katibu tawala wilaya Mbarali na kisha kutoa vyeti kwa washiriki, na baadaye washiriki nao wakawa na neno kuhusu kile walichojifunza.
Tathmini ya maji yanayotoka kwenye mito kuja kwenye bahari ni mimi binafsi naona ni kitu kizuri tuna ambacho sisi kama wahifadhi pia tunapaswa kukifanya, kwa sababu kuna topic moja nzuri tulifundishwa ya source to the sea. Huu mtiririko wa maji unaanzia huku juu kwenye mito, kwenye mabwawa madogo madogo, na baadaye mapokeo yote ya yale maji yanaenda kwenye bahari moja kwa moja. Kwa hiyo tuna haja nzuri ya sisi kama wahifadhi kwa upande wa baharini, lakini pia tuangalie, tungeweza kuomba uongozi wa serikali kwa ujumla kuona ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana na watu wa vyanzo vya maji vinginevyo ambapo wako kwenye mito, kwenye mabwawa, kuona tunawekaje uhifadhi huu vizuri, kwa sababu chochote kinachotoka kwenye hivi vyanzo vya maji kwenye mito na kwenye mabwawa kuja baharini, kila kitu kina faida na hasara. Kwa hiyo tusipokuwa na mawasiliano ya ukaribu, tusipoweza kukaa pamoja, basi kuna namna, kuna gaps ambazo mimi kama mhifadhi nimeweza kuziona, na naamini kama tukiweza kupata forum nzuri ya kukaa pamoja, tunaweza tukaboresha na tunaweza tukafanya uhifadhi vizuri sisi kama wanufaika wa kwanza wa rasilimali katika pande zote mbili. Sasa mimi kama mhifadhi napenda kuwashukuru watu wote ambao wameweza kushiriki, kwa sababu tumekutana watu kutoka taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za kiserikali. Tumeweza kuelimishana na kushare uzoefu kulingana na maeneo ambayo tumetoka. Lakini kikubwa zaidi ningependa kusisitiza na kuwaomba wenzetu wengine kwenye swala zima la uhifadhi, tunapopata hizi project mbalimbali zinazohusisha jamii moja kwa moja, tusiishie tu kwenye vikao vya juu, kwa maana tukiishia kwenye kufanya vikao tutakula, tutapata posho, tutafanya vitu vingine, lakini kwenda kijijini kuacha alama inakuwa ni kitu muhimu sana na kinawasaidia sana jamii. Kwa mfano ambao tumeweza kuona katika vitalu vyote tulivyotembelea katika wilaya ya Mbarali, tumeweza kuona jinsi jamii wenyewe wanavyofurahia na kwa namna moja au nyingine ni wanufaika namba moja wa hiyo miradi ambayo inakuwa imepita katika maeneo yao.
Wadau wengi walikuwa hawaelewi juu ya utunzaji wa vyanzo vya maji na tafiti zinazofanyika. Kwa hiyo kwa tafiti hii imesaidia kujenga uelewa kwa wadau mbalimbali ili kuweza kusaidiana pamoja katika utunzaji wa rasilimali za maji. Kwenye kazi zetu za kila siku, mafunzo yametuongezea taaluma. Tumejua namna wa ufanyaji EFA. Sisi kama wataalamu wa bodi hatujawahi kufanya hizo tafiti za EFA, lakini kupitia haya mafunzo tumejifunza, tumeona kuna vitu vingi ambavyo kama wataalamu tutakuwa tufanye ili kuweza kuhakikisha rasilimali za maji zinatunzwa vizuri.
Kwa kweli kushiriki katika mafunzo haya ya kufanya tathmini ya maji kimazingira nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kwamba kuhifadhi au kukadiria matumizi ya maji ni juhudi za kila mmoja, na maji yanawahusu wadau wengi sana.
Kwa hiyo wakati tunapotaka kufanya tathmini ni lazima tuhusishe watu katika kada tofauti. Lazima tuhusishe watu wanaohusiana na sayansi ya maji, lakini pia watu ambao wanashughulika na shughuli za kijiografia katika maeneo ya mito, lakini pia bila kuwasahau wanasayansi, wanaikolojia ambao wanaweza wakatupa uhalisia au ushirikiano uliokuwepo baina ya yale mazingira na viumbe wanaopatikana katika yale maeneo. Mafunzo haya ambayo nimeyapata hapa kutoka kwa wataalamu wa Chuo cha Kilimo SUA, lakini pia wataalamu kutoka South Africa, yanaweza yakanisaidia katika shughuli zangu za kawaida hapo mbeleni, lakini pia naweza nikawa balozi mzuri kwa watu ambao hawakupata nafasi hii ya kupata haya mafunzo, kwa sababu mito mingi tunayoijua inaweza ikawa inamwaga maji yake aidha kwenye maziwa, lakini mingine inamwaga maji baharini. Kwa hiyo pia kuna uhusiano mkubwa sana baina ya mazingira ya bahari lakini na mito ambayo inamwaga maji katika maeneo yale. Ni wazi kwamba kama tukiacha watu waendelee kuchafua mito na watu wanaotumia rasilimali za bahari pia watakuwa wanaathirika, kwa sababu rasilimali za bahari pia zinaweza zikaharibika. Kwa hiyo ni nafasi pekee ambayo tunaweza kuitumia kuwaelimisha watu kwamba ukihifadhi sehemu moja unaweza ukapelekea mazingira mazuri katika sehemu nyingine bila hata wewe mwenyewe kujua. Na ukichafua sehemu nyingine unaweza ukasababisha uharibifu mkubwa katika maeneo mengine na ukawakosesha watu kuweza kufurahia matumizi ya rasilimali bila wewe kujua.
Maeneo ya misitu ya mikoko, nimefanya kazi delta ya Rufiji ambayo ina kiwango kikubwa cha mikoko katika ukanda huu wa mashariki ya bara la Afrika, lakini pia huko ambako nakofanya kazi sasa hivi kwa maana ya Tanga kuna misitu ya mikoko ambayo kimsingi yote haya maeneo mawili na mengine ya mfano kama huu Tanzania yanategemea mtiririko wa maji kutoka milimani yakiwa yamebeba virutubisho na chembechembe ambazo kimsingi zinaimarisha uimara wa hii misitu na ikolojia nzima ambayo imo katika hii misitu ya mikoko ambayo ni tegemeo kubwa kwa maisha ya binadamu wanaozunguka hilo eneo, lakini pia uhai wa kimazingira kwenye hilo eneo. Sasa kwa elimu hii niliyojifunza ni kwamba zamani na hata ilivyo kwenye baadhi ya taasisi ni kwamba haya maeneo mawili yanawekwa kama ni maeneo ambayo yanajitegemea. Kwa maana haya maeneo yenye nyanda za juu ambako maji yanatoka huwa mipango yake inafanywa tofauti, lakini pia na haya maeneo ambayo yako uwanda wa chini ambako maji yanaelekea na mipango yake kwenye baadhi ya taasisi nchini na nchi nyingine katika ukanda huu wa magharibi ya bara la amini wa magharibi ya bahari ya Hindi huwa inafanywa kwa kujitegemea tegemea. Kwa hiyo kwa maana hiyo haya ni maeneo ambayo yanaungana, na hivyo mipango yetu ya usimamizi wa haya maeneo kwa maana hifadhi za bahari, maeneo haya ya mikoko ambayo yako pembezoni mwa bahari ya Hindi pamoja na hizo catchment huko ambako ndo hasa kuna vyanzo vya maji, ni muhimu sasa hizi sekta zizio zinakaa na kupanga mipango ambayo ni ya pamoja ili kuona uhifadhi katika haya maeneo, uhifadhi wa maji na hii vyanzo vya maji, hasa maji huko yanakotoka. Hii mipango ifanyike kwa pamoja ili kuendeleza uhifadhi na wingi wa maji yenye yanayoweza kujitosheleza, lakini pia yawe ni maji salama kwa matumizi ya binadamu, ikolojia yenyewe kwa maana ya mazingira na viumbe wengine ambao wanategemea haya maji.
Jitihada kubwa zinahitajika katika kushirikiana wadau wote katika kuhakikisha nchi inakuwa na wataalamu wabobevu katika suala la tathmini ya maji kwa mazingira ili kuweza kusaidia taifa kufanya tathmini hizo na kusaidia watunga sera na wananchi kufanya maamuzi sahihi pale linapotokea suala linalohusu maji kwa mazingira na ikolojia nzima ya mito, maji na bahari. Mafunzo hayo ya siku 5 yamewahusisha washiriki kutoka taasisi mbalimbali za utafiti katika sekta za maji, mazingira, misitu na washiriki wengine kutoka nchi za ukanda wa magharibi mwa bahari ya Hindi ikiwemo Afrika Kusini, Kenya, Mauritius, Msumbiji, visiwa vya Shelisheli, Somalia, visiwa vya Komoro, Madagascar na visiwa vya Reunion ambao wameshiriki kwa njia ya mtandao, yani Zoom.